Nasema kwanza for Dawnson Mudenyo, lakini ungependa kumfahamu huyu Dawnson Mudenyo? Ndiyo, basi ungana nami George Etyang kwenye makala yafuatayo ili kuweza kumfahamu kiongozi huyu tajika Dawnson Mudenyo. Mudenyo alizaliwa katika kijiji cha Lunyu Umoja Center katika eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, na baadaye akajiunga na shule ya msingi ya Kiptumbeta ambapo alisoma kwa miaka kadhaa, na vilevile akajiunga na shule ya msingi ya Lunyu na akamalizia katika shule ya msingi ya Liavu ambapo alikamilisha masomo yake ya shule ya msingi. Mudenyo alijiunga na shule ya upili ya Kitale Day ambapo alikamilisha masomo yake na kujiunga na chuo cha Biblia. Usichokijua kumuhusu Dawnson Mudenyo ni kwamba uongozi ulianza kuchipuka ndani mwake akiwa na umri wa miaka 11 ambapo alianza huduma ya kuhubiri akiwa na babake mzazi.
Mimi nimeanza kazi yangu nikiwa Sunday school. Miaka 11 nilikuwa nahubiri baba yangu mzazi.
Baadaye talanta ilichipuka ndani mwake ambapo alianza kuongoza bendi kanisani na kucheza gita na kuongoza vikundi vya kwaya kanisani.
Kutokea pale nilipata nafasi kidogo nikiwa primary, nilikuwa naongoza nyimbo za kwaya. Nilikuwa nacheza gita kwa miaka 13 hapo nilikuwa na gita yangu mwenyewe. So nimecheza gita nikiongoza kwaya shuleni.
Uongozi uliendelea kuchipuka na kukua ndani ya Dawnson Mudenyo ambapo alipojiunga na shule ya upili alipata fursa ya kuongoza kikundi cha CU, hatua ambayo ilimsaidia pakubwa, na kisha baadaye akajiunga na chuo cha Biblia ambapo alisomea kuhusu masuala ya watoto.
Nilipoingia shule ya upili nikakuwa kiongozi katika CU Christian Union, na hapo nikafanya vizuri pia. Kwa haraka haraka nikamaliza, nikakwenda Bible School. So kutokea Bible School nilitrain kufanya kazi na watoto. So nimekuwa vizuri sana na mambo na masuala ya watoto.
Mnamo mwaka 1996 Mudenyo aliondoka nchini na kwenda Marekani kuongeza masomo yake kuhusu masuala ya watoto, na huko huko Marekani baadaye alipata fursa ya kuwa mchungaji kule West Virginia, Marekani.
Na baada ya hapo nikaenda Marekani mwaka wa 96, kitambo kidogo. Nikaenda nikatrain Marekani, nikaongeza masomo yangu kwa kufanya kazi na watoto, kisha nikawa youth pastor, mchungaji wa vijana pale West Virginia. Nilikaa Marekani miaka 5 kama mchungaji, alafu mwaka 2001 nikarudi nyumbani.
Baada ya miaka 5 Mudenyo alirejea nchini, lakini moyo wake ulikuwa na nia kubwa ya kuwasaidia vijana katika jamii. Na kama wanavyosema wahenga, penye nia kuna njia. Mudenyo alianzisha shirika lisilo la kiserikali la Step 30 ambalo nia yake ilikuwa ni kusaidia jamii.
Kwa hiyo nyumbani moyo wangu umekuwa ni kufanya kazi sana sana kuwasaidia vijana, youth empowerment. Jinsi tunaweza noa bongo, jinsi tunatumia mikono yetu, maana maandiko yasema ya kuwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako na kwa nguvu zako. Sasa naangalia moyo, hakikisha kuwa umeconnect na Mungu, alafu akili tumia bongo, noa bongo, alafu mikono hii fanya kazi. Na baada ya hapo ni ya kuwa nilianzisha shirika inaitwa Step 30 ambayo inafanya kazi kwa jamii, na pia kuna Covenant Ministries inafanya kazi ya kiroho.
Mwaka 2017 Mudenyo aliteuliwa kuwa mmoja wa viongozi kwenye afisi ya Mama Taifa Rachel Ruto, ambapo alihudumu kwa takriban miaka 5 kama kiongozi ambaye anasimamia masuala ya kiroho na imani katika afisi hiyo.
Sasa katika kazi yetu tukakuwa na uhusiano kidogo na mama wa taifa, First Lady Mama Rachel Ruto. Yeye alikuwa akiwa kwa ofisi ya Deputy President, hiyo ni mwaka 2017, tukawa marafiki. Baadaye akasema, wewe Mudenyo, nakualika ukuwe mmoja wa board members kwa her organization. Sasa nikafanya na yeye karibu miaka mingine minne mitano. Then baadaye nikapatiwa ofisi wakati walishinda kura ya urais.
Mudenyo alifanya mengi alipokuwa kwenye afisi ya Mama wa Taifa, ikiwemo ujenzi wa baadhi ya shule humu nchini, kuchimba maji kwa manufaa ya matumizi kwa wakazi, pamoja na kuweka vifaa vya mashini katika baadhi ya hospitali nchini. Vilevile kupitia afisi hiyo ya Mama wa Taifa, Mudenyo alianzisha mpango wa lishe shuleni na hata kusaidia vikundi mbalimbali vya kina mama bila kusahau makanisa.
Ya kwanza kupitia hiyo ofisi ya Mama Rachel Ruto, Faith Diplomacy, tulijenga shule Shikusa Prisons. Ukienda pale Shikusa Prisons utapata shule beautiful school ambayo tulijenga na mama. Ukienda Marigat tulitengeneza stadium. Si ya ukuta, lakini tulienda tukafyeka uwanja, tukaweka stadium, tukatengeza choo za watu kutumia, tukachimba maji, na wakati tuko hapo tukaequip hospitali. Sasa Faith Diplomacy kwa ofisi ya mama ilikuwa tu ni ya kuwa, ama kwa njia rahisi ni ya kuwa imani yetu hii ina matendo gani? Sasa tulikuwa tunaangalia sana matendo ya imani. Ndio katika ofisi hiyo tulianzisha feeding programs Kwa shule kuna shule mbalimbali ambazo tulianzisha feeding programs. Kuna maeneo mbalimbali ambayo tulifanya kazi na Women Economic Empowerment. Kuna sehemu nyingi tulisaidia makanisa. Tukaenda Narok. Tukiwa Narok tulichimba boreholes mbili. Nilichimba borehole moja Masai Mara University, nikachimba hapo borehole nyingine pale Ole Tipis Girls, tukapatiana scholarship kwa wanafunzi kwa hiyo town ya Narok. Kwa hivyo kazi ya ofisi ya Faith Diplomacy was simple ya kuwa kama sisi tunasema tunampenda Mungu, matendo ya kumpenda Mungu yanafanya aje? Sasa tulikuwa tunafuatia hayo matendo ya kumpenda Mungu.
Ni mengi tu ambayo kiongozi Mudenyo ametekeleza katika afisi hiyo. Baada ya hayo, Mudenyo aliendelea kupata msukumo wa kuendelea kusaidia jamii, ambapo kwa sasa hasa katika eneo bunge la Kwanza, wazazi wengi ambao hawajiwezi kuwalipia wanao karo wamekuwa wakipata ufadhili kutoka kwake. Si hayo tu, kuna mengi ambayo Danson Mudenyo ameyatekeleza katika eneo la Kwanza, ikiwemo kuwasaidia wahanga wa mafuriko katika eneo la Namanjalala, kusambaza vitabu mashuleni, kusaidia vikundi vya kina mama na wachungaji, kuchimba visima vya maji kwa manufaa ya wakazi, kusaidia wasiojiweza katika jamii na vilevile kusaidia baadhi ya makanisa eneo la Kwanza. Kikubwa zaidi ambacho kinagusa mioyo ya vijana, Mudenyo amekuwa akiwapiga jeki vijana kwa kuwapa tarakilishi na hata kusaidia baadhi ya vikundi vya vijana kwa kuwapiga jeki, hatua ambayo itasaidia kukabili visa vya uhalifu miongoni mwa vijana. Huyu si kiongozi tu, ni kiongozi bora. Mudenyo anasaka kiti cha eneo bunge la Kwanza, na kwa ujumla sisi kama wahariri wa makala haya tunawaomba tazameni kile ambacho Mudenyo ameyatenda na mfanye uamuzi wa busara kama wana Kwanza. Tunasema Mudenyo for Kwanza and Kwanza for Mudenyo. Mimi ni George Etyang.